Siku zote cha bure huwa hakitoshi. Kwa hiyo kile kidogo tunachopewa na sisi tuongezee na nguvu yetu sisi, ili tuhudumie mashamba yetu vizuri na tupate tija tunayotamani kuipata kwa ile ekari 1 au ekari 2, 10 tulizonazo. Hakuna kiasi kitatolewa, hata zikija kuongezwa, hakuna kitachokuja kutosha hata siku moja. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba kila mkulima anapopata fedha au anapokaribia msimu wa korosho, basi na yeye aandae kidogo chake alichonacho aongezee kwenye kile atakachopewa. Na imani tukifanya hivyo tutatoka hapa tulipo na kuenda sehemu nyingine ambayo tunatarajia kwenda. Na kuhusiana na masuala ambayo yanatokea ya namba, idadi ya mikorosho kufutwa, tunao maafisa kilimo wengi sana kwa hii kata ya Mkwedu. Tuna maafisa kilimo watatu. Changamoto hizo na imani zingewasilishwa mapema zisingefikia hii hatua, lakini tusisubiri mikutano ya hadhara au sehemu ya kutoa hoja kuelezea changamoto ambayo ungeitoa mapema isingefikia hii hatua. Tuna imani huduma zipo karibu na sisi. Kuna afisa kilimo wa kata, kuna afisa kilimo wa kijiji, kuna afisa kilimo wa bodi ya korosho ambaye ameajiriwa, kazi yake pekee ni kushughulika na masuala ya korosho, yeye hahusiki na masuala mengine yoyote. Tulitaraji mwaka huu tusingepata changamoto zozote zile ambazo tunazipata hapa, kwa sababu yule bwana anahusika na korosho tu. Changamoto yoyote ya namba ya nini, idadi ya mikorosho, sijui mikorosho haionekani, ungeenda mapema ofisini, hilo jambo lingesovika mapema ukapata dawa kwa wakati. Kwa hiyo tuwaombe, tuwatumie wataalamu wetu tulionao kwenye maeneo haya ili kutatua changamoto zetu kuliko kusubiri mkutano kama hii ndio tutolee, yani tutoe yale ya moyoni wakati wataalamu tunao hapa. Asante.